Tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema, tunapopanda ni mwema, tunaposhuka ni mwema. Oh, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema. Ah. So wewe ni mwema, umwema. Mfalme, tunakushukuru. We bless you and we praise you. Thank you for your faithfulness. Asante kwa uaminifu wako. Yohana sura ya 6 mstari wa 31, nitasoma mpaka pale ambapo Mungu atatupa neema, na nafikiri tutaenda mpaka mstari wa 41. Naanzia mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mstari wa 39 anasema, na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Nao mstari wa 41, where my emphasis is, anasema, basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. How many times unakuwa confused unaposikia watu wanasema sasa tunaushiriki mwili wa Kristo, alafu analeta mkate. Tushiriki mwili wa Kristo, mwili wa Bwana wetu, alafu ghafla unakuja mkate. Unaenda maeneo yote unakutana na mikate. Sasa tunashiriki mikate, huu ndio tukila, huu tunakula mwili wa Yesu, tukila huu ndio tunakula mwili wa Yesu, na unaanza kupata picha. Kuna siku nilikuwa najiuliza, yani inawezekanaje mkate ukawa Yesu? Yani how? Yesu ametoka kwenye ngano, yani unajua kama ni mtu unayewazaga ujinga, mara nyingi utatafakari, na katika kutafakari mawazo yote yanakuja. Na kuna kitu nataka ukione. Mara nyingi Mungu anapofanya vitu huwa anavifanya katika sura na taswira ya ishara, ili kusudi kwamba watu wapate kuelewa na kufahamu kile ambacho kinazungumzwa katika ulimwengu wa kiroho chenye maana katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Nitakuonesha mifano. Adamu alipojiona kuwa yuko uchi, haimaanishi ya kwamba nguo ambazo angeenda kuzivaa, sawa, za namna yoyote ile zingemfanya Asitirike. Kuna mtu hajanielewa, nitakuelewesha. Adamu kujiona yuko uchi mbele za Mungu ni kama wewe ambavyo unaotaga ndoto uko uchi, na wakati kwenye maisha ya kawaida unavaa. Watu mko hapa mwawe kuota wakati mwingine nguo ya juu huna, au una nguo ya chini peke yake, ya juu huna, na ni vituko ambavyo unaviona sema hivi hivi vitu mimi kawaida siwezi kuvifanya. Lakini unaingia kwenye ndoto unaona una shati tu ya juu, chini una suruali, au chini umevaa nguo juu hujavaa. Wakati mwingine mtupu mwili mzima. Wakati mwingine unaona ni shangazi yako ndio yuko uchi. Sasa shangazi atakuwa ni mchawi. Kitu gani nataka kusema? Mungu vitu vingi anavyovifanya, anavifanya kwa namna ya ishara ili watu wakapate kudecode kile kitu ambacho anajaribu kukizungumza. Kwa Mungu alipowapa mana, alipowapa mkate Israel wakati wakiwa jangwani, aliwapa ule mkate kama ishara ya kitu kinachotoka mbinguni, sawa, kuja duniani kwa habari ya kuupa mwili uzima. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mungu alipowapa mana, alipowapa mkate jangwani Israel, aliwapa ishara ya kitu ambacho ni mfano wa chakula, na ya kwamba hicho chakula kitashuka kutoka mbinguni, sawa, na kuwapa wanadamu uzima. Kwa Yesu alipokuja alikuwa anakuwa reflected na kitu kinachoitwa mkate uliotolewa jangwani. Kwa mkate uliotolewa jangwani ulikuwa ni ishara ya kuonesha kwamba kuna kitu kitakachotoka mbinguni kitakachowapa wanadamu uzima. Na hicho kitu sasa kitakapokuja kitakuja kama mkate. Now, nataka uelewe taratibu, utanielewa. Ukianzia nyuma kidogo kwenye hiki kitabu cha Yohana juu, tulikuwa tunasoma sura ya 7 ya 6. Ukianzia sura hiyo ya 6 kutokea juu, utagundua ya kwamba Yesu alifanya ishara ya chakula ambacho chakula hicho ni mkate. Alipofanya ishara hiyo, niliwaambia kuna siku tulikuwa tunafundisha hapa nikasema hakuna muujiza wowote ule ambao Mungu anaufanya asipotaka kuonesha kitu. Yaani anafanya ili uone ishara, ujue kuna kitu anafanya. Kuna kitu chochote, muujiza wote. Maisha yako very normal. Maisha sio ya miujiza. Life is not miraculous. Let me repeat this. Maisha hayakuumbwa ili yawe ya miujiza. Yaliumbwa watu wapande, walime, wavune. This is why there is nothing like a miracle in the book of Genesis. Kitabu cha Mwanzo, kabla mwanadamu hajaasi, huoni muujiza. Unasikia Mungu anamwambia mwanadamu, nimekuweka hapa utalima, si umenielewa? Utalima, chakula kitaiva, utavuna, utakula. There is no miracle. Hakuna miujiza ya kwamba utalala, utaamka, utakuta chakula kimejitokeza tu pasipo kujulikana kimetokea wapi. Everything God made, kila Mungu alichokifanya alikifanya kwenye mchakato. Ndio sababu anawaambia walokole, aisee, sikiliza, acha sana kuombea miujiza. Omba Mungu akupe hekima ya kujua unatakiwa kufanya nini, kwa sababu utakapojua unafanya nini, utaingia kwenye mchakato wa utaratibu wa kimungu wa kupata matokeo. Watu wanataka matokeo ya miujiza. Miracles au miujiza sio kitu ambacho Mungu anakikusudia kukifanyaga tu kila siku, day by day, day by day. Kila muujiza ambao Mungu anaufanya, anaufanya kwa sababu Yesu alipofanya miujiza, miujiza yote alipoifanya, aliifanya kwa sababu na makusudi. Kila muujiza. Kuna wakati Yesu alifanya muujiza wa kufufua mtu. Muujiza wa kwanza aliofanya wa kufufua mtu, aliufanya kwa siri. Aliitwa, akaambiwa njoo, mtoto wangu yuko katika hali ya kufa. Akafukuza watu wote, akafanya muujiza na akawaambia msitangaze, mpeni mtu maji, akatoweka zake. Alitaka kujithibitisha ya kwamba yeye ni nani? Ufufuo na uzima kwa wanafunzi wake wamwamini. So they got the notice. Wakapata taarifa ya kwamba huyu ni nani? Ni ufufuo na uzima, anaweza kufufua. So wanafunzi wakamwamini. Do you get what I'm saying? Taarifa zikasambaa. Ziliposambaa, Mafarisayo wakabisha ya kwamba God cannot do that. Huyo mtu hakuwa amekufa, alikuwa amezimia. So ukaja muujiza mwingine wa Yesu kufufua mtu.
Huo muujiza ulikujaje? Ulikuwa ni muujiza ambao wameishatangaza msiba, wamekaa na maiti siku ngapi sasa, wako njiani wanaenda kuzika. Yesu akakutana na huyu mama mjane. Alipokutana na huyu mama mjane, wamebeba jeneza wanaenda kuzika, na anajua huyu ni mtoto wa pekee. Nisikilize, kitu gani Mungu alikuwa anafanya pale? Kuonesha public ya kwamba yeye ni ufufuo na uzima, na wakati huo huo kuonesha ya kwamba ni mwingi wa rehema, anaweza kurehemu, ni mwenye huruma nyingi. Kwa akafunua rehema zake kwa yule mama, akagusa jeneza, mtoto akarudi akawa hai. It was not a show off, sio maonesho. Kuna kitu ana target, kuna mahali analenga ili tuone. Alright. Wakaendelea wakaongea, wasema yule alikuwa hajafa muda mrefu, Yesu hawezi kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu kila alichokuwa anafanya walikuwa wanabisha. You see, it is a pattern. Ukirudi kwenye kitabu cha Kutoka, wakati Mungu amegeuza fimbo kuwa nyoka, miungu mingine pia ikafanya the same thing, walibisha. So kila wanapobisha Mungu huwa anafanya ili kufika hatua kwamba okay, sikiliza, ninaposema mimi ni ufufuo na uzima, you need to understand. Ikaja ishu ya tatu, Lazaro amekufa. Wanamletea Yesu taarifa ya kwamba aisee, rafiki yako anaumwa. Anasema don't worry, akafa, amekufa. Wanasema huyu mtu don't worry. Wakaacha mpaka mwili ukakaa kaburini, ukaanza kuharibika, ndio akaenda. Alipoenda kitu gani alifanya? Wanamwambia ungelikuwepo asingekufa. Akasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kwa lugha nyepesi ni kwamba he was pointing to himself being alive, ya kwamba yeye yoyote anayemwamini ana uwezo wa kumfufua. So sio miujiza iliyokuwa inatokea kuonesha ya kwamba Yesu ana uwezo wa kufufua wafu. Ilikuwa inaonesha ya kwamba yeye ni ufufuo na uzima, ya kwamba huo uwezo anao, na yeyote anayemwamini yeye kama Yesu, kama ufufuo na uzima, ana uwezo wa kumleta kuwa hai huyu aliyekufa. The same way in today's life, kila muujiza ambao Mungu anaufanya kuna kitu anataka uone. So usikae unafikiria kwamba okay, kuna muujiza utakuja, kuna muujiza utakuja, Mungu fanya muujiza, Mungu fanya muujiza. In your lifetime, in fact, una uwezo wa kuona muujiza mmoja maisha yako yote, muujiza mmoja. Mingine yote unatakiwa ufanye kazi, unatakiwa kustrategize, kupanga, kujua namna gani unapita na kumuuliza Mungu namna ya kuenenda. There is no miracle. Mimi ni muumini mkubwa sana wa miujiza, lakini naamini miujiza yote inafanyika kwa sababu Mungu kuna kitu anataka kutuonesha. So Yesu alipofanya muujiza wa mikate na akawapa watu chakula, alichokuwa anataka wakione ni kwa habari ya yeye mwenyewe. Alikuwa na point muujiza huo kwake yeye, kwa sababu ukifuatilia utagundua ya kwamba walienda kumtafuta sio kwa sababu ya ishara. Let me read. Acha tusome nikuoneshe kitu. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 mstari wa 26. See what it says. Nataka usikie kitu anasema. Anasema hivi, Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Sio kwa sababu mliona ishara. Kwa lugha nyingine ni kwamba nilipofanya ishara ya mikate nilionyesha kitu, kuna kitu nilikuwa nawazungumzisha, ila hicho nilichowazungumzisha mkukiona, badala yake mkaona chakula. This is why you have come again. Ndio sababu mmekuja tena kunitafuta. Kwa sababu gani? Mlichokiona ni chakula, hamkuona ishara ya kwamba huu muujiza aliofanya unalenga nini. So ikabidi aanze kujifunua, akasema mimi ndio mkate wa uzima. Mtu yoyote anayenila mimi, akiula mwili wangu, hatakufa, atakuwa na uzima. Wakabaki wanachanganyikiwa kwamba how can we eat your body? Tunawezaje kula mwili wako na kuinywa damu yako? Wanachanganyikiwa kwa sababu gani? Hawaoni ishara wala hawamuoni yeye mwenyewe kama ishara. Kuna mtu huko hapo ananisikiliza, kuna vitu Mungu amekuwa anavifanya kwa namna ya ishara. Ukiviona unavichukua kama ishara, lakini huoni uhalisia wa kitu ambacho Mungu anataka kufanya. This is why una uwezo wa kuingia kwenye mikono ya manabii wa uongo. Kwa sababu gani? Mungu anapokuonesha ishara, hutaki ishara, unataka vitu ambavyo unaviwaza wewe kwenye kichwa chako. Haleluya. You see, you get in a place, unaenda mahali, unafika, Mungu anakuambia Nitakufanya kuwa mtu mkuu. Badala ya kuanza kufuata huo mchakato wa namna watu wakuu wanavyofanywa kwa kupitia neno la Mungu linavyosema, unataka uamke asubuhi ujikute ni mtu mkuu pasipo mchakato. You just want to wake up in the morning, unataka uamke asubuhi na ukute boom, kimeitika. This is why nobody wants process. Watu wanataka watabiriwe yatokee, yawe. Naona una safari ya Japani na unasema amen. Amen. Naona unaenda Cuba, haleluya. Na unataka next week vitu vitokee. Nisikilize. Kila unapoona nabii wa Mungu ametamka neno kama hilo na ni nabii wa kweli wa Mungu, kuna ishara ambayo Mungu anataka kuifanya kati ya watu. Ndio sababu Mungu anataka sana hawa watu wakishafanyiwa waje washuhudie, ili iwe ishara hiyo iwe ishara kwa watu wote. Kuna watu nothing like that can happen in your life. Kwa nini? Kwa sababu kuna ishara kila siku Mungu anazifanya kwenye maisha yako, uoni, uonagi, hujawahi kushukuru, hujawahi kumtukuza Mungu, hujawahi kufanya chochote, na anakupa ishara kila siku. He gives you ishara, anakupa ishara. Unaamka asubuhi. Nisikilize, unafahamu ya kwamba unapoamka asubuhi na unavuta pumzi ya uhai ni ishara ya kwamba rehema na neema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Ya kwamba amekurehemu, umeamka tena upya. Asubuhi ni siku nyingine, Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuwa hai, nafasi nyingine ya kufanya makusudi yake. Ni ishara. Hujaiona hiyo ishara. Ishara gani unayotafuta? Mungu, nataka gari. Nipe gari ili nione hiyo ndio ishara. Kuna mtu anaelewa kitu nasema. So Yesu akazungumza nao, akawaambia, you people, mtu yoyote atakaye nila mimi mwili wangu. Let me go na ni read. Nisome hapa uone. Mstari wa 41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu walisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. He's trying to give them a perception. Anajaribu kuwapa picha ya kwamba kile mlichokisikia kuhusu Ibrahim, I am here. Nimekuja sasa. Mlichokisikia kuhusu Isaka, nimekuja. Mlichokisikia kuhusu Yakobo, mlichokisikia kuhusu Israeli kushushiwa mana kutoka jangwani, I am here. Ndio nimekuja sasa. Yule nabii ambaye Musa alikuwa anamsema ndio mimi. Hawamuelewi. They don't understand. Kwa anapokuja anawaambia mtu akila mwili wangu na kuinywa damu, sasa ya, sasa tunakuendelea tukule wewe nani? How can we eat you? Ni kwa sababu macho yao yamefungwa, fikira na fahamu zao zimefungwa, hawawezi kuona ishara katika maneno ambayo Yesu anajaribu kuambia. Nao tulipoanza nilizungumza kitu kimoja, nikasema wangapi wamewahi kushiriki meza ya Bwana? Nikasema wangapi wamewahi kubatizwa? Nisikilize, ubatizo ni ishara, kushiriki meza ya Bwana ni ishara. The real picture au picha halisi ni kile kilicho nyuma ya hiyo ishara inayofanyika. You can come here, unaweza kuja hapa, sawa? Nikachukua mafuta na nikayamimina kichwani mwako. Roho Mtakatifu sio mafuta. Hii niliyoibeba na nayokumiminia ni ishara ya Roho Mtakatifu ambaye amejifunua kama mafuta, lakini mafuta sio yeye. You are missing a point. Kuna watu wengi anang'ang'ania, mimi nimepakwa mafuta, nataka nipakwe mafuta. No, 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 no. Roho Mtakatifu, sawa, anao uweza. Uweza huo unapofunuliwa, unafunuliwa kwenye namna ya mafuta. So mafuta ni ishara, Roho Mtakatifu ndio uweza wenyewe. Amen. This is why you can eat the bread of life. Unaweza kushiriki meza ya Bwana na uoni matokeo. Hii ndio sababu una uwezo wa kufika mahali. Kuna mtu ananisikia kitu nasema, ukabatizwa na bado umeng'ang'aniwa kwenye matatizo yale yale. Kwa nini? Kwa sababu hukujua hiyo ishara ilibeba nini. Una uwezo wa kuiona ishara na ikawepo na hii ni ishara, lakini usifahamu ishara hiyo imebeba nini nyuma yake. Kuna watu mmebatizwa na katika kubatizwa kwenu hamjawahi kufahamu kubatizwa kulibeba nini nyuma yake. Maandiko yanasema hivi, yoyote aaminie Na kubatizwa au na kutendewa ishara ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo, atakuwa ameokoka. So kwa lugha nyepesi ni kwamba kubatizwa ni ishara ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Ila mtu akikubatiza ukazamishwa kwenye maji na ukatolewa, kama uelewi kilichotokea, ina maana hakuna matokeo yoyote yanayoweza kuja kwenye maisha yako yanayotokana na kitu kinaitwa ubatizo. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Kwa unapomzungumzia Yesu kujiita mimi ni mkate, mimi ni chakula, hakuna mtu yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuurithi uzima wa milele pasipo kunila mimi. Lazima umtafakari Yesu mwenyewe kama ishara, yeye ni nani? Now, Yesu ni nani hata ajiseme yeye ni chakula na ya kwamba una uwezo wa kumla? Kwa nini anaongelea kunila, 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 kunila? Mtu akinila hawezi, mkiula mwili wangu, mkiinywa damu yangu, anaongelea nini? Kuna watu mmewahi kuelewa kwa nini Yesu akisema kunywa damu yangu, alafu alipokuwa kwenye ishara akaweka mzabibu, alafu anapoongelea kwenye kunila mwili wangu anaweka mkate? Hizi zote ni ishara. You will be ruined. Utavurugwa na maisha, utavurugwa na adui kama hujui ishara hizi nyuma yake zimebeba nini. Alright. Kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Twende taratibu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sawa? Twende ule mstari wa 4, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sawa? Nao twende mstari wa 11, mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Quote and unquote, ukianzia Mwanzo 1:1, yani Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwake Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa lugha nyepesi, anachokifunua Yesu ni yeye mwenyewe kujifunua au kushuka duniani kama neno. Kwa sababu ukiendelea mbele kidogo anasema naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wa Mungu kama wa mwana pekee wa Mungu. Now, I want you to understand, Yesu alipokuja duniani alijifunua yeye kama neno. Kwa lugha nyepesi ni kwamba anapoongelea mimi ni mkate, inabidi unile mimi, anaongelea inabidi uchukue neno la Mungu liweke ndani yako ili kusudi kwamba uzima uwe ndani yako. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? You will eat bread until you run mad. Utakula mikate mpaka uchanganyikiwe. Mkate ni ishara ya neno. Kwa hiyo Yesu anapojisema ya kwamba mimi ni mkate, yoyote atakaye kula mwili wangu, kama yeye anajiita mkate, anasema yoyote atakaye kula mwili wangu, anachomaanisha ni kwamba mimi, generally speaking, mimi ni neno. So consume me, nile vya kutosha, kula nile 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 mwili wangu mpaka ifike hatua uwe na uzima ndani yako, kwa sababu mimi ndio huo mkate na mkate huo ni neno, na hilo neno ndio mimi. So you find people, unakuta watu wanakula mikate bila majibu. Kwa nini? Kwa sababu unakula mkate ishara, haujajua kilicho nyuma ya ishara. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Nyuma ya ishara ni neno. Yesu amejifunua kama neno. Kwa anapokuja anasema mtu hawezi kurithi uzima wa milele asipoula mwili wangu. Yeye ni nani? Yeye ni roho aliyejifunua katika umbo la mwili. Na maana neno lilipojifunua katika mwili, there is nothing that you see. Yesu hana mwili, mwili wake ni neno. Ina maana kama ni neno, popote unapomuona kumla yeye ni kumla katika roho, neno. You hit him in the spirit because he is the word of God. Yeye ni neno la Mungu. So watu wanakula mikate daily, unashindilia.
Kuna kipindi tukawa tunamshirikisha mtu meza ya Bwana, nikakata kakipande kadogo, nikasema haka katakuwa kadogo sana, haiwezi kuwa mwili wenyewe, inabidi nimsokomeze mkate wenyewe ili mwili uingie ukae vizuri ndani yake. Ni kukosa maarifa. Amen. Unafika sehemu unashiriki meza ya Bwana, wanakupa ishara. Ile ishara unakula ndani yako. Nisikilize, ishara hiyo unayoishiriki lazima ujue imebeba nini nyuma yake. Anaposema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, kumbushaneni kwa habari ya neno langu, neno langu, neno langu, kile nilichoambia, remind one another. That's how you eat the word. Je, ishara kama ishara ya kushiriki chakula au kushiriki mkate mwili wa Kristo ni mbaya? No, sio mbaya, lakini ni utupu na ni bure kama unashiriki meza ya Bwana ukiwa mtupu ndani, hujui neno. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? It gives life. Why? Because neno limebeba uzima. Neno limebeba uzima. We want shortcuts. There are no shortcuts, my friend. Kila mtu sasa atataka kushiriki mkate, ya kwamba nitakuwa natembea na maisha yangu na mishe zangu na maisha yangu ya kawaida kila siku, nikifika tu na matatizo yangu, nipeni mkate, nachukua mkate na kula, I'm fine. Naumwa sijui nafanya nini, nachukua mkate na kula. No, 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 saa hapana. This is why, nisikilize, this is why mtu yoyote yule ambaye anashiriki meza ya Bwana bila ufunuo hakunaga matokeo yanayotokea. Kwa nini? Lazima ili neno lipuliziwe pumzi ya uhai kwanza na Roho Mtakatifu. Ina maana linafunuliwa na Roho Mtakatifu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ile tu kwamba hilo tukio nalolifanya ni tukio lililoagizwa na neno, ina maana unalibeba na lina uwezo wa kuwa na matokeo kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu unafanya kitu cha kiroho katika namna ya mwilini. Ina maana you are bringing the act that has already been done. Unaleta kile ambacho tayari kimekwisha kufanyika. Nisikilize, unaposhiriki meza ya Bwana kuna kitu unatakiwa ukifahamu katika ufahamu wako ya kwamba Yesu alipigwa kwa ajili. I hope you understand. Alipigwa kwa ajili yangu. Ule mwili ulisurubiwa pale msalabani kwa ajili yangu, akafa. Alipokufa akazikwa, alipozikwa akakaa siku tatu, baada ya siku tatu akafufuka. Amemnyang'anya Ibilisi funguo za mauti, yeye ni uzima. Kutoka huko aliinuka kutoka kwenye mauti akawa mzima. Naposhiriki mwili wake na mimi nakuwa hai kama yeye alivyo hai. That's the revelation behind the food, the bread. Ndio ufunuo nyuma ya mkate. Kwa ukishiriki tu kwamba nakula mkate, utaishia kuvimbiwa. Hakuna kitu utapokea, kwa sababu huo mkate, anaposema kwa habari ya mkate, alikuwa anafunua kwa habari ya mauti yake na kufufuka kwake. Kwa wakati amekaa hivi na wanafunzi, anawaambia huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya wengi. Ina maana alikuwa anazungumza kwa habari ya jinsi ambavyo revelation inatakiwa au ufunuo unatakiwa kuingia ndani yao kwa habari ya mwili wake, sio kwa habari ya mkate wanaokula. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Spiritual things au mambo ya kiroho yamekaa kwenye mafumbo, yamekaa ni coded, ni siri. Maandiko yanasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini kwa wengine ni kwa nini? Kwa kificho, kwa mafumbo, ili wasijue, wasije kujua wakafanyaje, wakaokoka, wakaamini, wakaokolewa. Listen, let me tell you. Mtu anatakiwa akuone unazunguka Yeriko mara 7 na asijue nini kinaendelea. That's God. They find you, Yahweh Sabaoth, unazunguka 7 times. They don't understand, kwa sababu mambo ya Mungu kwa ulimwengu ni upumbavu. Acha ibaki kuwa upumbavu, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho wewe unajua ni ishara ya nini. This is why hauendi tu kujifanyia vitu kwa kadiri ya vile unavyojisikia. Unatakiwa upokee kwamba hapa tunatakiwa tufanye nini hapa. Mungu akisema okay, hiki unachotakiwa kukifanya hapa, aha, fanya 1 2 3. This is how you are going to be free. Unazunguka Yeriko. Hivi mnaelewa maana ya kuzunguka Yeriko 7 times, kuzunguka mara 7? Mungu Alikuwa anafanya ishara katika ulimwengu wa kiroho. Ishara, wale wanaona tu watu wanazunguka, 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 hawaelewi nini kinaendelea. Maandiko yanasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, moyo wangu hauna furaha naye. Kwa mtu yeyote anayekubali kuzunguka Yeriko 7 times, mara 7, ya anakubaliana na kuishi kwa imani ya kwamba nazo silaha zangu ila sizitumaini. Nao uwezo wa kupanga vita lakini sipangi vita, nafuata kile Mungu amesema. Kwa hiyo Mungu amesemaje? Tutazunguka mara 7. Nisikilize, 7 times mnawazunguka maadui zenu ambao wanawashambulia. Unafikiri una uwezo wa kwenda kwenye nyumba ya mtu unaanza kuzunguka siku ya kwanza, ya pili, na anajua wewe ni adui na asirushe mshale? Maandiko hayajakuandikia tu, lakini ndo nakwambia think, think. Mungu anakupa kufikiri. Unaenda unazunguka mara 7, mara ya kwanza anakuwa na anajua ni adui yake, na urushi mshale, ufanyi chochote. Siku ya pili, ya tatu unarudi. Ukija siku ya tatu wanasema watatuchukulia kawaida hawa. Kwa hiyo wanaanza kurusha mishale. Unatamani urespond, lakini Mungu amesema nini? Zunguka mara 6. Siku ya 7 utazunguka mara 7, mara ya 7 utapiga kelele. That's the instruction. Kuna wakati Mungu anaweza kupa mambo magumu, wewe ukafikiria kwamba hicho kitu anachokwambia ni kama ujinga. Anasema na wewe ndani. Hicho anachokupa kufanya ni ishara inayolenga jambo fulani ambalo yeye mwenyewe ndio analijua. Usipolielewa, if you don't get it, you will run mad. Utakuwa kichaa kwenye maisha ya wokovu. Ndio maana mnaonaga tu watu hao wanakula mikate, hawa wengine wanakanyaga mchanga, hawa wengine sijui wanakula nini. Kila mtu anafanya vituko vyake na uelewi. Katika ulimwengu wa kiroho ni ishara ya mambo fulani. Haleluya. Okay, ngoja nikueleze kitu. Unafahamu ya kwamba sadaka kama sadaka, yani hizi shilingi, noti, sijui na nini, they don't go to heaven, haziendi mbinguni. They don't. Au nyie mnajua labda mchungaji wenu huko mliko kuna sehemu ana akaunti anatumaga mbinguni, ana M-Pesa, ana namna ya kuzitransport mbinguni. Iko namna? Jamani, kuna kanisa hapa mnajua kabisa, na mimi niende nijue kabisa kwamba okay, hii ndio inaendaga hivi. So what does it really mean to give? Ni ishara. Ishara inayolenga nini? Hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake utakapokuwa. Kwa kama nimebeba hazina yangu nikaleta mbele za Mungu, ina maana nimeleta moyo wangu. Mtu yoyote anayetoa sadaka bila huu ufahamu ni kama anachezea hela, unatupa bila kujua. You need to know hii ishara imebeba nini. So napokuja na pesa yangu, sijaja na pesa, nimekuja na moyo. Napokuja na nyumba yangu kuitoa sadaka, sijabeba nyumba, nimebeba moyo, kwa sababu ni hazina hiyo. Napokuja na mifugo yangu, nakuja na mifugo yangu, nyuma ya hicho kuna kitu nimebeba, na Mungu anakitazama hicho. Kwa hiki nilichokibeba ni kama ishara, ni kama ishara. This is why kuna watu unakuta mtu anamlilia Mungu asubuhi, mchana, jioni. You cry before God. Unamlilia Mungu, unalia na kulia na kulia. You are crying and crying and crying and you are wondering, kwa nini nalia na matokeo siyaoni? Ni kwa sababu machozi yako hayajabeba chochote, hayaashirii chochote. Mbele za Mungu, Mungu anaangalia hicho unachokifanya kinaashiria nini. Unaweza kwenda mbele za Mungu ukacheza, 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 ukafanya chochote kile unachokifanya, ukatoka hamna tukio lolote lililotokea. Why? Mungu alipokuangalia hakuona ishara, aliona unajionyesha kwa watu. Kwa hiyo kucheza kwako kulikuwa kujionyesha kwa watu, and because of that you missed out. Let's go to the word. Acha twende kwenye neno, turudi ile Yohana 6. Yesu nisaidie.
Lebaradose feliamenta shiliamanta yanamana. Lebaraduske feliamanta yadia. Yohana 6 mstari ule wa 49. 49 tutaenda mpaka mstari wa 57. Twende mstari mpaka wa 58. Okay. Now, naanzia 49. Yohana 6 ule mstari wa 49 anasema hivi, baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Anarudi kwenye kuelezea reference ya ishara walioiona. Huku juu uliangalia alisema mimi ni mkate. Hicho mnachokitaka, kwa sababu alikuja akawaangalia, wamekuja kwa bidii na juhudi, wanatafuta chakula, hawakuona ishara. Alipoonesha habari ya mkate ya kwamba mimi tuko jangwani, the same way Israel walikuwa jangwani wakati Mungu analeta mana, wakati Mungu analeta mkate, walikuwa jangwani. Na hawa watu ambapo Yesu alifanya muujiza wa mkate walikuwa hivyo hivyo jangwani, wako sehemu ya ukame, akafanya muujiza wa mkate kama ishara ya kureflect kile kilichofanywa na Musa. Wakati wako jangwani hawakupata picha. Sasa anawaelezea hapa mstari wa 49, anasema baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Anasema hivi, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Hiki anamaanisha yeye mwenyewe. Alafu anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mind you, anatumia neno chakula nitakachotoa mimi, na maana by this time bado hajafunua ile neema ya watu kumwamini kwa sababu ya mauti yake. Not yet. I hope unaelewa ya kwamba wakati Yesu anafundisha au anahubiri kabla ya kifo chake, watu waliokuwa wanaamini walikuwa wanamwamini Mungu. Yes. Baada ya mauti yake hawakuwa tu wanaamini Mungu, walikuwa wanaamini Mungu, lakini pia wanaamini ya kwamba kuna tumaini la uzima wa milele, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ishara. Anyways, let's continue. Mstari wa 52 anasema hivi, basi Wayahudi, mstari wa 52, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, hawezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Yesu anasisitiza kwa habari ya kunywa damu na kula mwili. Now let me ask you, kama wewe ungekuwa ndio umekaa hapo na unamsikiliza Yesu, ungemchukuliaje? Kwa sababu naweza tukaona hawa ni kama fuse zimecheza. Uko hapo unamsikiliza jamaa anaongea, anasema mtu asipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu. Unasema bro, damu yako itatutosha kweli? Jinsi tulivyo wengi, unataka tuwe mavampire? Nini, kitu gani unataka? But soma maandiko yako. Yesu anasema hivi, mimi ni mzabibu wa kweli, ninyi ni matawi. Alafu alipokuwa kwenye kuwashirikisha wanafunzi wake meza ya Bwana, kitu gani anawashirikisha? Mzabibu. Ina maana anapotoa ishara ya zao la mzabibu kama damu, anazungumza kwa habari ile ile ya kwamba nisikilizeni, matunda ya damu yangu yanatokana na mimi mwenyewe. Kwa hiyo ina maana damu yangu kuinywa ni kukaa ndani yangu, staying within me, kukaa ndani yangu ndio kuishiriki damu yangu. That's how you drink of me, kwa sababu mimi ni mzabibu. Sio kwenda kujitenga kaglasi, niwekee mzabibu kidogo hapa. No sir, you will become mlevi. You need to understand this revelation ya kwamba unakunywa kutoka kwenye mti. Huu mti ni mzabibu wa kweli, wewe ni tawi, unanyonya kutoka kwenye huu mzabibu ndio unazaa matunda. Mnaelewa ya kwamba damu inamaanisha uhai. Kuna mtu anaelewa kitu nasema ya kwamba unapoongelea kwa habari ya damu unaongelea kwa habari ya uhai. So anaposema ukinywa damu yangu, ina maana ukiuchukua uhai wangu, wewe pia unao uhai.
Kuna mtu anaelewa kitu nasema? So anafundisha kwa mafumbo and these people wanakuwa offended. Kwa sababu gani? Hawaelewi. Kila anachokisema wanaona ni kama anaongelea mambo ya mwilini. Mstari wa 53 anasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Anasema hivi, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali kila akilaye chakula hicho ataishi milele. He is speaking of himself. Anajifunua yeye mwenyewe kama chakula, na anaongelea kwa habari ya umilele ulioko ndani ya neno lake, ya kwamba mtu yoyote yule ambaye ataweza kuconsume maneno yangu anao uzima ndani yake. Anawaambia wanafunzi wake, maneno yangu haya anayowaambia ni uzima. I am speaking life. Mtu yoyote anayeweza kuyabeba haya maneno akayaishi, akayachukua, yakawa ndani yake, automatically mimi niko ndani yake. Ameula mwili wangu. Kwa kuna watu mpaka leo wanatafuta tuinywe damu ya Yesu, tule mwili wa Yesu ili tufanane na Yesu. You can never become like him if you keep consuming bread and wine. Never. Anasema anao uzima wa milele, nitamfufua. Kwa nini utamfufua? Kwa sababu Yesu mwenyewe amejifunua kama neno. Amejifunua kama neno la Mungu. So kila anachokiongelea kiko coded hapo ya kwamba huyu ni neno. So chochote anachokisema kina uhusiano na identity yake. Yeye ni nani? Identity yake yeye ni neno. Ndio utambulisho wake. Kwa kama yeye ni neno, chochote kile anachokizungumza lazima ukirudishe kwenye neno. Mwili wake ni upi? Ni yeye mwenyewe. Namna gani unaula mwili ambao umeingia kaburini, umetoka, alafu umepaa, upo hata duniani, unaulaje? Anasema mimi ni chakula kilichoshuka. Kilichoshuka. Ina maana neno alilolishusha, kile alichokuja akakisema, when you eat that one, you have life. Kuna mtu ananielewa? Sikuzuii kushiriki meza ya Bwana, but shiriki with understanding. Sikuzuii kunywa damu ya Yesu, lakini unapoinywa lazima uelewe kwa nini nakunywa, amejitambulisha kama nani. Kwa nini anaposhirikisha wanafunzi wake damu ya Yesu anaongelea kwa habari ya uzao wa mzabibu? Kwa nini anajiita yeye ni mti mzabibu wa kweli? Kwa nini anajiita yeye ni mzabibu, alafu at the same time wanaposhiriki hawashiriki aina nyingine yoyote ya matunda zaidi ya mzabibu? Why? Alitaka tuone ishara. Alitaka tujue yeye ni nani. Alitaka tutembee katika hicho ambacho yeye mwenyewe amejifunua. So you find people eating bread without life in them. Why? Because you have not truly eaten the bread. Haujaula mwili wake bado. Kwa sababu mwili wake ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ni neno. You eat the word, you have eaten his body automatically. Maandiko hayasemi ya kwamba Yesu alipojifunua akaja duniani au alipo maandiko yanasema akauvaa mwili, naye neno alifanyika mwili. Neno ina maana ni neno mwili. Limetoka kwenye roho sasa limerudi kwenye mwili. Na tunajuaje kitu kinapopata mwili? Kitu kinapata mwili pale kinapokuwa halisi. Kinapokuwa halisi ndio kinapata mwili. You see, kila kitu unachokiona kilikuwa roho kwanza. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Saa hii unaona ilikuwa roho kwanza ndani ya ufahamu wa mtu, akaipa mwili. Alipoipa mwili, this is how it looks like. Kwa unapomtafuta Yesu unatafuta neno, There is nothing like a body of Jesus. Hakuna namna yoyote hivi una uwezo wa kuona mwili wa Yesu. This is why I always tell people, nenda kasome maandiko yako baada ya Yesu kufufuka. Kila aliyekutana naye, walikutana naye kwa miili tofauti tofauti. Kwa sababu hata mwili aliokuwa nao ni ishara. Mwili aliokuwa nao ni ishara ya kwamba okay, nimekuja duniani, nimefanya kazi, ila mimi kama mimi mwili wangu halisi ni neno. Na hilo neno lina uwezo wa kufanyika kuwa mwili. Ina maana Mungu akija akakwambia utajenga, hilo neno ya kwamba utajenga, unapolichukua, unapoanza kulifanyia kazi, jengo linaposimama ni neno limefanyika kuwa mwili. You cannot lock God. Huwezi kumfunga Mungu kwenye ufinyo wa ufahamu wako. Lazima umruhusu akae katika nafasi yake ya kwamba yeye ni roho. Kama yeye ni roho, hana mipaka, hazuiwi. Ukuta sio kitu kumzuia asipite. Maji si kitu ya kumzuia asiende au asivuke. Moto si kitu cha kumzuia, kwa sababu yeye ni roho. Kwa sababu yeye ni roho, chochote anachokuambia kina uwezo wa kuwa na mwili, kwa sababu yeye ni roho. Neno la Mungu linapokuja, ukilipokea katika mwili, ukalipokea kama mwili, you are limited. Likija ukalipokea na ukafikiri, ukatafakari ya kwamba neno halizuiliwi, neno ni roho, Mungu ni roho, hawezi kuzuilika, utajua it will manifest anywhere. Kokote kule litatokea, haijalishi litatokeaje, it will happen. It will come to pass, kwa sababu ni roho, sio mwili. Mwili una limitation, mwili uko limited. Mariamu anaambiwa utachukua mimba, baada ya kuchukua mimba utazaa mtoto. Anasema yatawezekanaje mambo haya? Anaambiwa roho wa Mungu atakujilia juu yako, utukufu wa aliye juu utakufunika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hicho unachokiwaza kikawaida hakiwezekani, lakini roho inapohusishwa kitawezekana. Kuna watu mnapokea mambo ya kimungu afu mnayavisha mwili nyewe wenyewe. You cannot dress the things of God. Huwezi kuyavika mwili mambo ya Mungu. Acha ayavike mwili yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni roho. Anajua mwili unatakiwa kuvikwa nini. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, I believe ni sura ya 4, kuna kitu cha ajabu utaona. Sio kwamba hawakwenda kutengeneza mavazi baada ya kuwa wameanguka na kujijua wako uchi. Walitengeneza mavazi, lakini mavazi yao hayakuwa compatible na uchi wao. Utupu waliokuwa nao ulikuwa huwezi kuwa covered na mavazi waliojitengenezea. So ile tu kwamba unajijua niko uchi haitoshi kujua okay, natakiwa nivae nini. You are naked. Nenda tu mbele za Mungu. Mungu, niko uchi, siwezi kujivika. Nikijivika mimi nitajivika majani. Only you knows what I can dress. Wewe ndio unajua vazi linaloweza kunificha na kunistiri. Wewe umeumba vitu vyote, unaweza kunivika na nikawa salama. Wengi they have knowledge. You see, watu wengi wana maarifa and they don't know what to cover. Unajijua ya kwamba we ni maskini, ila hujui namna gani ya kuondokana na umaskini. So kitu gani unakifanya? Unaanza kutafuta mtaji. In your mind, mtaji una uwezo wa kuja kuondoa umaskini. You are dancing. Unacheza. Ni kama Adamu na mke wake walivyoenda kujitafutia majani. Only he knows vazi gani lina uwezo wa kukufunika. Anajua gharama ya kulipa ili ufunikwe na ufichwe na uwe salama. Umekaa unajiangalia unasema mimi hapa sina mwelekeo wa maisha. You see, kwenye akili zako unajiambia mwelekeo wa maisha anao mjomba wako, so unaenda kumtafuta mjomba wako ili asoti mwelekeo wa maisha. You are wasting time. Ndio kutafuta majani huko, kutafuta majani. He knows everything. Anajua jinsi alivyokuumba, compatibility ya mwili wako na maisha na mazingira uliopo, anajua.
Watu wanahangaika na maisha and they struggle, they truly struggle. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajaribu kuyapa maneno ya Mungu mwili. Mungu amesema wewe ni mfalme, sasa unaanza kutembea kifalme. Sisi ni wafalme, tunatembea kifalme. Kabla sijawa na neema ya Mungu katika kiwango ambacho ninacho, kuna vitu tulikuwa tunafanya vya kijinga sana kama waimbaji. You see? Na nafikiri na uwezo wa kurudi kwa waimbaji baadhi hapa muone ujinga mnaofanya ili muelewe. Unaimba utabarikiwa, au unaimba labda Mungu amenibariki sasa nalinga. Magari unayoimbia umeazima. Nyumba hiyo unayosimama hapo unaimba nimeziona baraka za Mungu, uko kwenye nyumba ya watu. Do you get what I'm saying? Uko kwenye nyumba ya watu, you are showing people what you are not. Hello? Mungu ni wa baraka, baraka. Unamaliza jamaa anakuambia, nakumbuka wakati tunashoot video yetu ya mwaka 2012 nafikiri tulishoot video inaitwa Nimeuona. Makoti ya kuazima, suruali za kuazima, kiatu cha kuazima, kila kitu cha kuazima, nyumba tumeazima, location ya watu tumeenda tumeshoot. Nasema naziona baraka. Watu wamekaa makwao wana TV zao wanaangalia, naziona baraka zinamiminika. Hey, naziona baraka. Wanaimba na wewe thinking mko on the same page, kumbe unataabika. It's because you sing of the things that you are thinking. Unaimba kwa habari ya vitu vya kufikirika, bado hujajua cha kuimba. Unaimba unaziona baraka zinamiminika, na kiukweli kabisa una mia. Baraka zipi zinazomiminika? Imagine you stand before, unasimama unaanza kuimba wimbo, wewe ni Mungu wala hakuna Mungu ila wewe. Unachokiimba umekiexperience, it is true, na ni kweli, ni kweli na hakika. Nikiutafakari uumbaji wako we Mungu ni wa ajabu. Umeumba ndege, umeumba wanyama, umeumba ardhi, hakuna Mungu kama wewe. You don't need to put a proof kuthibitisha hicho unachokisema. Hata watu wakikutana na wanasema wewe ndio ulikuwa unamsifu Mungu, nasema ndio mimi. Haijalishi wanakukuta kwenye hali gani, huna aibu wala mashaka, kwa sababu ukusema umeziona baraka. Sasa umeimba naziona baraka zinamiminika, umepaki bonge moja ya gari ya kuazima. Ukitoka location tu wanakuambia haya, shingapi unalipia gharama hiyo location, you go back to your poor life. Mwisho wa siku unasikia, hey, jamani huyu kumbe anaga hela, sisi tulikuwa tunajua umesha una mia. Kwa nini? You have not yet gotten the revelation, hujapata ufunuo wa unachotakiwa kukifanya. Unajaribu kuvika nguo neno la Mungu. Mungu alisema nitakuinua, so unajiinua wewe. Si ameshasema wewe unajiinua, unajiweka no. Imba kiwango chako. Sing your level. Sikuzuii kuwa na imani, but sing your level. Which one is your level? Tu alipoketishwa Kristo ndipo ulipoketi. Sasa Kristo ameketi juu ya majengo? No. Kristo ameketi juu ya magari? Hapana. Yesu anapoongelea kwa habari ya kumiliki anaongelea nini? Don't you see? Kuna wakati tunafika tunajigeuza vituko mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu tunayoyaimba hayaakisi yale ambayo yanaonekana kwenye maisha yetu. Stick to what God says you are. Nimeinuliwa, nimeketishwa. Nisikilize, Yesu alipokuja duniani, nyota ilikuwa inasoma mfalme wa wafalme. Nyota ndivyo ilivyokuwa inasoma. And he was very comfortable. He was very comfortable knowing he's a king. He's very comfortable. Huoni anahangaika kwenda kujiungamanisha na mahekalu na ikulu. He knows his identity. Anajijua yeye ni mfalme. Watu wanakuja wanaabudu mbele zake, they bow down to him. Yet hana hata mahali pa kulaza kichwa, na yuko very comfortable, confident. Analala kwenye mitumbwi, anapumzika, akiamka asubuhi anaona, anajua ufalme wake ni upi, anajua mamlaka yake ni ipi, anajua uwezo ulioko ndani yake. Sisi, Mungu anakupa neno, unalichukua lile neno, unaanza kulitafutia mavazi ya kwamba hiki alichokisema Mungu lazima kiwe. Begin to look like your miracle. Do you even know the miracle that God will do will look like how?
Unajua hata huo muujiza ambao Mungu ataufanya utafanana vipi. Neno la Mungu nasema hivi, anasema nitatenda neno ambalo kila atakayesikia masikio yake atafanya nini? Yatamuasha. Before God does that miracle, you have already drawn your line. Umeshamcholea Mungu mstari wa kuishia, na kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, muujiza wako hauwezi kuzidi ulipojichorea. It won't. Umeanza kujiona, unajiona wapi? Mimi ninapojiona najiona hapa. Hapa ndipo ninapojiona. Mungu kukuzidisha zaidi ya hapo haiwezekani, inabidi akuweke hapo hapo unapojiona. Sikuzuii kufikiri, sikuzuii kuimagine, but unapoimagine, hebu imagine yasiyowezekana. Tuanzie hapo, acha hicho ndio kiwe kiwango cha chini. Yaani ukiulizwa, Mungu akikuuliza unajiona wapi, unaambia Mungu, kwa namna nilivyojiandaa, namna nilivyo na uwezo wa kukalkulate, wa kufanya mahesabu na kila kitu, Mungu, hakuna kiwango cha pesa utanipa kitanishinda kumanage. Hakuna kiwango cha pesa utanipa. Try me. Anakupa kiwango fulani, unatuma ripoti nzuri kabisa kwamba huyu ana uwezo wa kumanage. God will put you in a place where you have never seen. Hebu nenda kasome kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Nataka nikuoneshe Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. You see Mungu anavyofikiri ili uone. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote dunia, juu ya mataifa yote duniani. Why are you limited? Uko limited kwa sababu wewe umeshajichagulia eneo la kutukuzwa. You have limited yourself. Unasema mimi kijijini kwetu tu panatosha. Yeah. No rush. Niwe tu mkuu hapa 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 hostel. Na kweli unaishia hapo. Lakini maandiko yanasema hivi, utakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote anayokuagiza, Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. No limit. Hajaweka limitation. Wewe unakuja kujiwekea limitation. Mungu, nataka niwe mkali wa Kariakoo. Unaishia hapo. That's where you limit yourself. Shida ni Mungu? Mm-mm. Shida ni nani? Wewe. Unayapa mwili mawazo ya Mungu, unayavika nguo mavazi ya Mungu, mawazo ya Mungu, na wakati Mungu mwenyewe anajua mavazi yanayostahili. If you are naked, go before God. Father, I am naked. Mungu, nimekukosea, nisaidie. If you don't know where to go, go before God. Mungu, sijui mahali pa kwenda, wewe peke yako wajua. Nisikilize, wakati Mungu anamwambia huyu nabii, anamwambia hii mifupa inaweza kuishi, he was trying, alikuwa anamjaribu. Usifikiri huyu nabii hakuwa ana uwezo ndani yake wa kutabiri, anajua, he knows. Lakini Mungu anaangalia huyu kufikiri kwake kukoje. Okay, ni tabia, nimekuja kugundua ni tabia ya Mungu kujaribu watu kabisa, yaani kuwauliza ili aone wanafikiri vipi. Let me show you. Hiki kitabu cha Yohana hapa hapa. Hapa hapa Yohana sura ya 6, I believe. Nataka uone kitu. Yesu nisaidie. Okay, mstari wa 5. Sikiliza kitu maandiko yanasema. Anasema hivi: basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Sikiza mstari wa 6. Anasema hivi, na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Imagine Mungu anakuuliza sasa tutakula wapi? Badala umwambie Mungu, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, siwezi kukosa pakula. Siwezi kukosa, it is faith. Siwezi kukosa pakula. Unaniuliza nitakula wapi? You know where I will eat. Kwa nini? Kwa sababu Mungu umeshasema utatujaza, utatujaza.
Wewe ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu anaweza kukuuliza hivyo na ukarespondi. Sio kwamba ajui anataka kufanya nini. He knows. He knows. Now, I want to show you something else. Asante Roho Mtakatifu. Nataka nikuoneshe kitu. Mstari wa 7. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, sikiliza, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? They have limited him to operate, to do the miracle based on their ability. Acha niongee kwa Kiswahili. Wamemrudisha Yesu kutenda muujiza kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa sababu aliuliza, yeye anajua atakalolitenda, hajui kama kuna mtoto, ila anajua kabisa leo wote hawa wanawapa mikate. Kwenye response zao mmoja akarespond akasema, hapa kununua hela tulionayo ni ndogo. Mwingine akaongea akasema, hapa unajua, tunachotakiwa kukifanya hapa, kuna mtoto tumeshamuona ana mikate pamoja na samaki. You want me to do it using that. So he will go with that. Most of the time unapomwambia Mungu njia ya kupita na namna anavyotaka kukupitisha, kwa sababu anaheshimu mawazo yako, anaweza kupita humo humo. Akapita kwenye maono yako, ukashangaa, yani kama nilivyokuwa nawaza, Mungu ametenda mule mule. You think it is better, kumbe ni akili yako imemlimit. You have stopped God to do wonders. Mimi naamini kuna mtu anaelewa kitu nasema hapa. Kuna vitu Mungu anataka kufanya, ila anataka kusikia wewe pia unawaza nini. Unachokiwaza ni nini? Hicho unachokiwaza, I will go exactly. Anamuuliza Solomon, omba chochote nitakupa. Solomon akaomba hekima. You see, Mungu akampa hekima na akamzidishia vitu vingine vyote. Do you get what I'm saying? Akamzidishia vitu vingine vyote. Na unaweza ukafikiri ya kwamba kwa sababu aliomba hekima, okay? That was everything God could do for him. No, sir. Sometimes God will look at you namna ambavyo unafikiria, na hivyo unavyofikiria, it will fall into your mind capacity of thinking. Unaweza kumweka Mungu kwenye mtego. Nisikilize, unaweza kuelewa hilo neno. Unamweka Mungu kwenye mtego, unamweka Mungu afanye katika namna ambayo anataka kufanya yeye, sio unavyotaka kufanya wewe, anavyotaka kufanya yeye. Manabii waliopita walikuwa wanajua, wanasema wewe Bwana wajua, wewe Bwana wajua, you know what you can do. You know. Ishara zote kubwa ambazo Mungu alizifanya hakushauriwa na Musa. Mungu alimwambia Musa cha kufanya. Kuna mtu amesikia kitu nimesema? Ishara zote kubwa ambazo Mungu alizifanya, Mungu hakushauriwa na Musa. Mungu alicome up na anachotaka kukifanya na akakifanya. Unafikiri Mungu alikuwa na uwezo, I mean Musa alikuwa na uwezo wa kushauri Mungu afanye nini? Angeweza. Angeweza kushauri. He was at that level. Moses was at the level. Musa alikuwa ameshafika kiwango cha kumshauri Mungu kitu cha kufanya. Mungu anasema hawa watu wote nawakatilia mbali. Musa anamshauri, anasema Mungu, sasa kama ukiwaua hawa watu watatucheka, watasema Mungu umewatoa hawa watu eneo ulilowatoa afu umekuja kuwaua jangwani, tutaaibika. That level. Level hiyo, na Mungu anaahirisha hasira yake, anasema okay, sawa, na warehemu kwa ajili yako, sitawaua, nenda kawaambia wajitakase. It was at that level. Kwa lugha nyingine ni kwamba angeweza kuwa anashauri vitu Mungu afanye. God, can you do this? Please do this. Mungu fanya hiki, na Mungu anafanya. Kwa sababu ame grow to that level. Watu wa Mungu, Mungu atupe neema ya kuelewa kitu anataka kufanya kwenye maisha yetu. When God reveals things, Mungu anapofunua vitu kama hivi, ukidaka, you are good to go.
Ile tu ya kwamba unajua ya kwamba okay, kumbe mkate ambao Mungu anauzungumza hapa, anazungumza kwa habari ya Yesu mwenyewe. Kumbe kwa habari ya Yesu anaposema mtu akiula mwili wangu, anajizungumzia yeye mwenyewe as a person, kama mtu, na yeye mwenyewe personality yake ni neno. Ina maana nikidaka neno, nimedaka mkate wa kunitosha maisha yangu yote. Ya kwamba mtu yoyote yule atakaye kula mwili wangu hataona kiu kamwe, njaa haitakuwa eneo lake. Nisikilize, when you have full of him, unapojaa na neno la kwake, una uhakika wa maisha. The problem is we are looking for rituals. Tunatafuta mambo ya kiganga na kichawi ya kuyafanya ili twende, ili mambo yetu yaende. That is not God. Ndio maana mtaogea sana chumvi. Mmenielewa? Mtaamka sana katikati ya usiku. Mtafanya vituko vya kila namna, kata kucha kidogo, fanya hivi. God, the way God does things. Mungu anapofanya vitu, hafanyi vitu nje ya yeye, anafanya vitu kwa ajili ya utukufu wake. Chochote kile kinacho point kwenye kitu kingine chochote superior, that's not him. Kuna mtu amenielewa kitu nasema? So let's take, tuchukulie mfano ya kwamba mikate ndio mwili wa Yesu. Do we need him? Tunamhitaji yeye? What for? Tuchukulie mzabibu ndio damu ya Yesu. Tunamhitaji Yesu kweli? Hatumhitaji. Wa nini? Wa kazi gani? Okay, tuchukulie udongo sasa ndio Mungu. Alo, tunamhitaji Mungu mwenyewe? Wa nini? Udongo tunao hapa. Siku hizi nasikitika, unaweza kupita mtandaoni and you find, unafika mahali unakuta kuna instruction kabisa. Kama una shida ya kitu fulani, chukua chumvi, weka kwenye maji, koroga, oga. Toba inafanya kazi gani? How does the righteous God, Mungu wa haki anayetenda kwa haki namna hiyo, namna gani amejificha na kujifungia aende kuambia haya, fanyeni 1 2 3 mtatoboa? How? Alipokuwa anaongelea kwa habari ya mkate, alikuwa anaongelea kwa habari ya yeye, na yeye ni nani? Yeye ni neno. Anakurudisha kwake yeye mwenyewe, kwake yeye mwenyewe. Consume me, lishike neno langu, libebe, litii, lifuate ndani yangu, utakuwa nao uzima. He's talking about himself. Hajigawanyi. Leo hii tunataka tuishi maisha tunayoyaishi the way we want it. Alafu tukutane na pattern ndogo tu kwamba hapa wewe jichovye mara 7, kwi, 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 7 times unamaliza unatoka, wewe niko fresh sasa hivi. Si uende kwa waganga tu. Unaongelea kwa habari ya Mungu mwenyewe. He's not locked into anything. Habari ya mkate unaposhiriki meza ya Bwana ni ishara ya kwamba huu ni mwili uliotolewa kwa ajili yetu sisi sote. Na anapoongelea kwa habari ya damu, anaongelea kwa habari ya uhai au uzima alioutoa kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa wakati anaongelea kwa habari ya damu, usifikiri eti ya kwamba anakwambia nenda katafute mzabibu, kanunue madumi ya mzabibu, kanayo ndani, wewe unakunywa kila siku, itakuwa ni damu yangu. Hapana, ameshajiita yeye mwenyewe, mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu ni mkulima, tawi lolote nje yangu haliwezi kuzaa. Ina maana speaking of blood, unapoongelea damu unaongelea mzabibu ambao ni yeye. Unapoongelea kuzaa, ina maana unaongelea connection kati ya yeye na wewe. Hakuna uhai nje yake. Kwa kila kitu unaona kinamrudisha yeye, kinamleta yeye. There is no way out, amejitenga. Kijana unaenda unaambiwa tu kamata huko mbuzi, chinja, maliza, sema maneno haya kwa jina la Yesu utatoboka. Where? Wapi? Yesu amejitambulisha kama mbuzi. How? We want simplicity. We are running out of the ways of God. Tunatoka nje ya njia za Mungu. Mungu amejifunua kama neno, ndivyo ilivyompendeza ya kwamba yoyote atakayeliamini neno lake anao uzima. Hakuna uzima kwenye mkate, uzima uko kwenye neno.
Yesu mwenyewe ndio amejifunua kama mkate. So every time you see bread, you see him. He calls himself, I am the bread of life. Mimi ni mkate wa uzima. Amejifunua hivyo. We unahangaika na mikate ya kawaida na unasema hii mikate ndio yeye. No, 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 sir. He is the bread of life. Unapochukua mkate huu wa kawaida unaugeuza, hii ni ishara tu. Unamiminiwa mafuta kichwani. Haya mafuta hayawezi kuwa Roho Mtakatifu, ila ni ishara by revelation ya Roho Mtakatifu. Kuna mahali Roho Mtakatifu amejifunua kama upepo. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume, I believe ni sura ya 2. Amejifunua kama upepo. Sasa tufanyeje kuhusu upepo? Tuwe tunakaa juu ya bati tunasema upepo wa Roho Mtakatifu unipulize sasa ili nishukiwe na nguvu za Mungu? No, sir. Mtafute yeye. Unapomwamini Yesu unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, sio kwenda kuutafuta upepo ulivyo. Kuna mtu anaelewa kitu nasema hapa? When God reveals himself, Mungu anavyojifunua, hivyo alivyojifunua mchukue kama alivyojifunua. Sababu za Mungu kujificha ni kwa sababu anataka watu wamtafute. Those who are serious will look for him. Nisikilize, nature will teach you God. Everything valuable will not be seen public. Kila kitu chenye thamani au cha muhimu, it will hide itself. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Mkitaka kutafuta almasi zimefichwa. Mkitaka kutafuta dhahabu zimefichwa. Mkitaka kuwaona wanyama wenye thamani zaidi wamejificha. Huwezi tu kuwaona wanazunguka ovyo ovyo. You can never. Kuna siku tulikuwa tunatembea pale Ngorongoro, tunapita. Hivi ni Ngorongoro au ni wapi? Mikumi. Yes. Ukitoka Morogoro kama unaitafuta Iringa, si ni Mikumi pale? Tunapita pale. Kwa hiyo tukawa tunasoma vibao. Niko na marafiki zangu tunaangalia tunasema hili ni linyani. Nyani kumgonga sijui shilingi ngapi, dola ngapi? Yaani ni kama 80,000. Nasema haya tuyagonge tu, hayana shida, haya ni bei ndogo. Ukimgonga twiga gharama yake. Ukigonga simba, like umemgonga na gari, kwa bahati mbaya umemuua, gharama yake ni kubwa. Nao hivi vitu vyote ni vya gharama kiasi hicho. Unafikiria Mungu atajiweka tu waziwazi ili kusudi kwamba watu wamuone tu ni cheap? No sir, he will hide himself so that the seekers, ili wale watafutaji wa kweli wamtafute wamuone. Mungu amejificha, is not that cheap as you think. Tumeongea hapa nikawaambia kwa habari ya miujiza yote Mungu anayoifanya, anaifanya kama ishara. They are pointing to something. Nataka nikupe hii research. Kasome injili zote nne, kuanzia Marko, Luka, Mathayo na Yohana. Amen. Nenda kasome, alafu fuatilia hiki kitu, fuatilia miujiza peke yake. Miujiza peke yake ambayo Yesu aliifanya na iliifanya wapi. Alafu tafuta hizo ishara alizokuwa anazilenga katika kila muujiza aliofanya. Kuna mwanamke alikuta amepindana, amekunjamana. Huyu mwanamke kila siku anakuja ibadani, kila siku, ila bado amejikunja na hawawezi kumponya. Wanasema leo ni Sabato, hatakiwi kutolewa, huyu hatakiwi kupona, na yuko mbele za Mungu. Yesu alipokuja alikuja kwa ajili ya kitu kimoja, kuwafungua wafungwa. Kwa alipomfungua huyu mfungwa katika siku ya Sabato, kuna kitu alitaka kuwaonesha hawa watu ili waone. Ni ishara. Hakuwa tu anaponya. Nisikilize, la mimo masco beriante. Kuna mtu mmoja alikuwa amekaa, Ni kipofu, akaanza kuita Yesu unirehemu, Yesu unirehemu. Wakamzuia. Unajua alifanya nini? Alisema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nisikilize, Yesu kama Yesu, kuna dimension fulani amejifunua kama mwana wa Daudi. Na unapomzungumzia Daudi unazungumzia rehema za Mungu. Kwa hiyo ina maana alichokuwa nakiita Bartimayo kipofu ni rehema za Mungu kwa Yesu. Yesu hakumponya Bartimayo kwa sababu Bartimayo ndio alikuwa kipofu kuliko wengine. Alimponya kwa sababu Bartimayo alijua huyu mtu amebeba rehema. Anayepita sasa hivi amebeba rehema kama alizozibeba Daudi. Nataka kukutana na Mungu anayeweza kunirehemu. That's why he was healed.
Kuna watu wanapita mahali, you see, Yesu siku ukijifunza kwa habari ya tabia za Yesu utamuona kama alivyo, utajua Mungu anafanya vipi kazi. Mungu anaweza kuja hapa na akatembea, akafika, akaondoka kana kwamba hana uwezo kabisa. Completely, I can assure you. Watu wawili walikuwa wanaenda njiani Emau, wako wanapiga story, wanaongelea habari za Yesu, nini kila kitu. Akajitokeza kati yao kwa sura nyingine, akaanza kuongea nao, akawafunulia maandiko, akafanya nini. Nisikilize, walipofika wanapoenda, maandiko yanasema akajifanya kama anaenda mji mwingine. He did as if he was going to another city. Akajifanya kama anapitiliza, wakamwalika. Tunakualika, njoo tule tu hata chakula, pumzika hapa kwetu usiku. Once you have done that, you can go ahead with your travelings. Kuna kitu nataka ukione. Maandiko yanasema walipomkaribisha, ulipofika wakati wa kula, akachukua mkate, alipoumega wakamjua, alafu akapotea. Now let me tell you something. Usipojua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukutembelea, sawa, na inakupasa kumwalika, Mungu anaweza kuja kila siku kwako na akawa anapita na usiwahi kujua ya kwamba Mungu alikuwa anakutembelea. It is a pattern. Nenda kasome kitabu cha Mwanzo. Malaika watatu wakati Ibrahimu amekaa kwenye mlango wa hema yake, walikuwa wanapita wanaenda Sodoma. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Walikuwa wanaenda Sodoma kuangamiza mji. Katika mji wanaoenda kuangamiza, you see, huyu Ibrahimu ana ndugu yake anaitwa Lutu, yuko kule. Lakini akawakaribisha, akasema, aise, naomba msipite hivi hivi, msipite hivi hivi. Discernment. Akawakaribisha, akawaosha miguu yao, akawaandalia chakula, wakala. Wakati wanaondoka anawasindikiza, ndio Mungu akasema, hivi tunaweza kumficha kweli Ibrahimu juu ya jambo hili? Na ni rafiki. Urafiki na Mungu hauji kienyeji. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Usipojifunza kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako, he will be passing. Atakuwa anapita. Nisikilize, kuna watu tumejitengenezea utaratibu. Unaenda mbele za Mungu, unaomba maombi yako, unamaliza, unafanya kila kitu unachokifanya hapo, unalia lia, unamaliza, unajitupa kitandani, unalala. Usipojifunza kumwalika, he will be hearing your prayers. Na unaweza kukaa mwaka mzima hajajibu kwa sababu hujawahi kufungua mlango kumfanya awe rafiki. Never. Ana kawaida ya kujificha. Nisikilize, ni rahisi sana rafiki kupokea kitu kutoka kwa rafiki yake kuliko mtu wa kawaida. Do you know? Roho wa Mungu anazunguka zunguka duniani kote. Is not resting. Duniani kote is hovering all around. Yuko kila mahali duniani. Sisi ndio hatuko tayari. Day by day. Tunapokuwa kwenye ibada, tunapomwabudu, tunapofanya nini, he passes, anapita. They are everywhere. There is nothing like, oh, nataka revival mwaka huu nikute. Every day you can bring God into your house. Una uwezo wa kumwalika Mungu nyumbani mwako hata leo usiku. Leo as I speak to you, leo usiku. Haalikwi kwa mishumaa. Kuna mtu amenielewa kitu nimesema, eh? You cannot trap God by candles. Na nitaeleza ili uelewe, ili ukirudi hata huko mtandaoni uwe na ufahamu. Mungu ni mfalme. You cannot summon him. Is not a spirit to be summoned. Kusummon maana yake ni kuita, kuamuru. Mungu haamriwi. Kuna mtu anaelewa kitu nasema hapa? Haamrishwi. Ukimwamuru Mungu na ukaona amefanya, sio Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, ni Mungu mwingine, na si muda utaanza kuona matokeo yake. Kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako ambavyo wewe mwenyewe utaelewa vimetoka wapi. Ni kwa sababu you summon another God and not Jehovah. Not him. You can never summon a king. Huwezi kaa hapa useme mimi nataka nimuite rais wa Botswana aje hapa nyumbani kwangu. We una akili? You cannot summon a king. Huwezi kumuita mfalme wa wafalme aje kwako. He decides to come.
So Mungu anaitwaje? Mungu anatengenezewa mazingira ya kukutembelea. Unaandaa moyo wako, unaandaa eneo lako ili aweze kukutembelea. You prepare yourself according to the scripture. Kwa kadiri ya maandiko, Mungu hajawahi kuitwa. Huwezi kumuita Mungu, Mungu tunakuita leo, nisikilize. Every time you go for the meeting, unapofika kwenye mkutano na ukasema ukasikia mhubiri anasema leo nguvu za Mungu zitakuja hapa, I say wameahidiwa. He has promised them I will come. They have secured, wamepata appointment ya kwamba siku hiyo ukienda nitakuja, utakapokuwa kwenye mkutano wako nitakuja. You cannot summon God. Huwezi kumuita Mungu njoo sasa hivi ninakuita uje mahali hapa. He doesn't come. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? So wewe endelea na mishumaa, jenga mishumaa yako na useme God, Mungu nakuita sasa, Baba uje unisikie. You will summon another God. Maandiko yanasema wakati mwingine adui huwa anajifunua kama nani? Malaika wa nuru. Atakuja na utahisi huyu ni Mungu kweli, sio Mungu. It's not God. And let me tell you, wako malaika wengine wenye uwezo wa kufanya vitu kwa kadiri ya mahitaji ya wanadamu. Una shida na pesa, it is cheap to them. Cheaper to them. Nenda kasome kile kitabu cha Ufunuo, I believe ni sura ya 18, utaona wakati mji unateketea, kitu gani kilitokea? Wafanyabiashara walikuwa wanalia kwa kuungua kwa mji, kwa sababu walifanya biashara na Babeli. So Babeli pia anao uwezo wa kukupa utajiri, anao uwezo pia wa kukupa mali, anao uwezo wa kuleta matokeo yako. Don't you ever make a mistake and think you can summon God. Una uwezo wa kumuita Mungu? No, Mungu anaandaliwa mazingira na unamuomba, unamsihi. Nenda kasome maandiko yako everywhere, utasikia wakamsihi Mungu, wakamsihi. Mungu anamsihi, hawamwamuru aje. You don't command God. No, never. Watu wa Mungu, what I'm trying to tell you here is capture the word of God because that is life. Kamata neno la Mungu, ndio uzima wako. Utaishi kwa neno, utatembea kwa neno. Maandiko yanasema mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno. Now how comes mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno, alafu Mungu mwenyewe tena eti ajifanye awe mkate, alafu yeye afanane na mkate, alafu tuchukue mikate na yeye tuifananishe, tuipe level moja? No. Alikuwa anakupa ishara ya kwamba kuna mkate alafu kuna mimi. Nikijifananisha na mkate haimaanishi mimi ni mkate, ila nakueleza tu functionality ya kwamba kama mkate unavyotoa chakula, mimi pia natoa uhai. Ukila si unakuwa hai? Ndio, mimi pia neno una uwezo wa kuwa hai kupitia mimi. So vijana wanahangaika, you struggle, unafikiria ya kwamba oh, nikifanya ishara za kiroho ndio na uwezo wa kupata uzima. Hakuna uzima katika ishara za kiroho, kuna uzima katika neno. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Uzima uko kwenye neno. Ishara zote hata shetani ana uwezo wa kuzifanya, anaweza kuzifanya. Ana uwezo wa kubadilisha maji kuwa divai, he can do that. Ana uwezo wa kubadilisha fimbo kuwa nyoka, he can do that. Ana uwezo wa kuyabadilisha maji kuwa damu, he can do that. Ishara sio issue. Kilicho nyuma ya ishara ndio kila kitu. Watu wanatafuta ishara. Unatembea kwenye maisha yako unasema, Mungu, kama kweli neno lako ni kweli, Mungu naomba unisaidie watu waone ya kwamba mimi ni tajiri. Utakaa hivyo mpaka uchanganyikiwe. Mungu nitajirishe ili watu wajue wewe uko pamoja na mimi. Hutawahi kuwa tajiri. Kuna mtu amenielewa kitu nasema? You will never be rich, kwa sababu Mungu akiuangalia moyo wako anajua ishara hiyo ina point kwenye nini? Kwenye utajiri wake. Asipokupa wewe utajiri anakuwa maskini? No. Asante Roho Mtakatifu. Naamini ni kitabu cha Matendo ya Mitume, sijui ni sura ya 4 au ya 6, ambapo wakina Petro walikamatwa wakapigwa sana. Walipopigwa, unajua maombi walioyafanya? Walisema, Mungu tusaidie, ukafanye ishara kwa mkono wako, Watu wengi wakapate kuokoka. Maandiko yanasema nguvu za Mungu zikashuka mahali walipokuwa pakatikiswa, wakaenda wakalisema neno la Mungu kwa ujasiri. Do you know walitakiwa waombe maneno gani? Maombi waliotakiwa kuomba, walitakiwa waseme, Mungu, tunaomba utuinulie watu wizarani watakaotutetea, watu watakaotupigania, watu ambao Mungu tukikamatwa kama hivi tuwe na wepesi wa kutoka. They did not pray that prayer. Wakaomba nguvu za Mungu zije ili walinene neno la Mungu kwa ujasiri, alafu ishara nyingi zitendeke. Hizo ishara ni kwa ajili ya kupoint kwa Yesu, ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anafufua. Haya, wewe unayesema Mungu akupe ishara ya pesa ili watu wajue yeye ana uwezo wa utajiri, uliona wapi kwenye maandiko? Where? Where? Anasema mnaomba lakini hamjui kuomba. Mnaomba hampati kwa sababu hamjui kuomba. Unataka Mungu ajidhihirishe kama tajiri eti kupitia wewe? Kwamba asipokupa anafilisika au anakuwa maskini? No. You will stay there. Keep calm. Tulia. Tulia. Haiwezekani eti Mungu aoneshe utajiri eti kupitia wewe, kwamba Mungu aoneshe. Kwani nisikilize, unafikiri Elon Musk akiwa tajiri nani anatukuzwa? Mnafikiri ni nani? It's God, mwenye uweza wote, fahamu zote, akili zote, awezaye kufanya mambo makubwa. Mungu akiminya pumzi ya Elon Musk ndio utajua utukufu wa Mungu uko wapi. Hahitaji kujibalaguza kwamba oh, you know me I'm God, sijui na nini. Ndio maana tunaangaliaga walokole jinsi tunavyosumbuana. Ina maana mnataka kuniambia kwamba Mungu wetu ni maskini kuliko miungu mingine inayowatajirisha watu? No sir. It's because we don't know what eternity is. Hatujui uungu umebeba nini. Hatujui utukufu na maana gani. Aliyekuja duniani Yesu mwana wa Mungu, he has everything. He's a king and you don't see him dealing with money, cash, all these things, transaction. No, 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 no. Unaona anashughulika na nafsi za watu. Anajua thamani iliyoko kwenye nafsi ya mtu. Anajua kila kitu kinavyoweza kucorrupt nafsi ya mtu, na kinapocorrupt nafsi ya mtu, maisha ya huyu mtu yameharibikiwa. So God will do whatever that he can do, everything to make sure that nafsi ya mwanadamu inaokolewa. Wewe uko hapa unataka ufanye kila aina ya maombi ili kuhakikisha mifuko yako inajaa. For who? Kwa ajili ya nani? Kuna mtu anapata kitu kinamsaidia. Word. Kamata neno la Mungu, utakuwa na uzima. Kamata neno la Mungu, utakuwa na uhai. Keep it. Hii wiki naona ni kama, na iliyopita ni kama Mungu anasisitiza kwa habari ya neno. Keep the word of God by any cost, kwa gharama yoyote. Mjue Mungu kwa namna yoyote, ndipo utakapofanikiwa katika njia yako yote. Anamwambia Yoshua kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Kitabu hiki cha sheria kisiondoke wapi? Kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, ili upate kujua ni namna ya kutenda, jinsi ya kutenda. Ndipo utakapofanikiwa sana katika njia yako. God wants you to capture his word, kulitunza neno lake, kulitafakari. Ndani ya neno la Mungu hekima ya Mungu imejifunua. Ndani ya neno la Mungu kila kitu, utajiri umejifunua, kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya maisha yako. Anasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno, kwa kila neno. Kwa hiyo Yesu anapozungumza kwa habari za mikate, anapojiita mkate, anapokuambia shiriki meza ya Bwana, mtu asipoula mwili wangu, asipoinywa damu yangu, azungumzii kwa habari ya hizo ishara. Anazungumza kwa habari yake yeye mwenyewe. Get this from today. Kamata hili tangu leo, ili usio unaenda kushiriki tu meza ya Bwana kienyeji. Unapopewa ile ishara ya mkate, unajua ya kwamba huu ni mwili. Hii ninakumbuka mwili wake, ya kwamba mwili wake ulitoka ili neno lake lipate kibali moyoni mwangu, ya kwamba damu yake ilimwagika pale msalabani ili mimi nipate ufahamu, ili familia yangu ikombolewe, ili maisha yangu yawe huru, ili niijue kweli, ufahamu wangu uweze kufunguka, ili nipate kwenda hatua nyingine ya maisha yangu. Unafanya hivyo kwa kumkumbuka yeye. Ni ishara.
Kuna watu wana worship, ukienda kwenye makanisa ya kidini huko ndio wamegeuza ni kama hiyo ndio ibada. Mtu ajui kitu chochote moyoni mwake, hana neno la Mungu hata kidogo, anakula mikate tu, anamaliza anashiriki. Unamuuliza anasema mimi ni Mkristo kabisa, nashiriki hata meza ya Bwana. Where does it get? It gets you nowhere, sir. Haikupeleki popote. Anasema mtu asipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima wa milele. Uogopi? Uogopi kwamba kumbe uzima wa milele tunaupata kwa kubugia mikate tu na kunywa juice? Mbona tuko sawa? Tuna haja gani ya kuomba sasa? Tuna haja gani ya kusoma neno, kumjua Mungu? What for? Sisi tunatakiwa tu tunashiriki tu meza. Unaamka asubuhi, haya leta mikate, unashiriki meza ya Bwana. Jioni, haya leta mikate, unashiriki meza ya Bwana. What for? Why do we need to capture the word? Kwa nini tunahitaji kusoma neno? Kwa sababu ndimo uzima ulimofichwa. Kuna mtu ameelewa kitu nimesema? Take serious your word life. Chukulia maana sana neno la Mungu, sio kulisikia. Kuna mtu ameelewa kitu nasema? When you listen to other preachers au wahubiri wengine, unapata kitu ambacho kiko processed, not a raw material. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Ukikaa hivi labda mtandaoni unasikiliza mtumishi wa Mungu mwalimu fulani fulani anafundisha, hicho unachokisikia ni chakula cha kusindikwa. Yaani nafikiri Kiingereza ndio rahisi zaidi kuliko Kiswahili. Unapata chakula ambacho tayari kimesagwa, kimewekwa kwenye mifuko, wamekipackage, wamekipulizia na madawa na kila kitu, hakiji kama kilivyo. Uzima umo, ila kidogo sana, kuna nutritions zimepungua. Amen. Unapokea mafunuo ya watu, kile ambacho wamekipokea. Na Mungu haeleweki kupitia watu wengine. Mungu anaeleweka kupitia wewe, kulingana na preset ya vile unavyotakiwa kumuelewa. So when you go to the word, unapoenda kwenye neno we mwenyewe, you begin to understand him. Unaanza kumuelewa Mungu kwa kadiri ya kiwango anachotaka umuelewe. Kuna mtu ananisikia? Kuna preset ya Mungu kwa ajili ya maisha yako wewe as a person. Kuna vitu Mungu anataka uvichukue wewe, yani kwa maisha yako wewe, hivi wewe, yani ya kwamba wewe ni fulani, beba hiki kitu, hiki ndio kinahitajika kwa ajili ya maisha yako. Hii ya kukaa umemsikiliza huyu, umemsikiliza huyu, umemsikiliza huyu, you will end up in confusion. Haleluya. Utaishia kwenye kuchanganyikiwa kwa sababu hawa watu Mungu amewapa mafunuo kwa ajili ya watu wao. Kuna watu mimi hapa mkinisikiliza mnanielewa, kuna watu wakinisikiliza hawanielewi. Kwa nini? Kwa sababu wana watu wao ambao wamepewa malisho kwamba hawa watakulisha. Na utagundua ya kwamba wote ambao wako kwenye ufundishaji huu au bloodline hii, ukinisikiliza mimi, ukiwasikiliza na wenzangu wote, utagundua tunafanana vitu vyote, na maana malisho yetu ni haya. Natamani tungekuwa na muda ningeanza kuwauliza, kwa sababu ya fellowship hatutakuwa na muda. Kuna watu ukiwasikiliza, ukaja ukamsikiliza na huyu ukamsikiliza, unasikia kabisa mvurugano. Havieleweki, yani huyu anaongelea hiki, huyu anaongelea hiki. Sasa ili usichanganywe, jua zizi lako ili kiwe kina coordinate na kile unachokisoma. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Kuna wanafunzi wa Yesu ambao walifika mahali wakajua ya kwamba okay, huyu ni mwalimu, lakini kabla ya kwenda kwa mwalimu Yesu walikuwa wanafunzi wa Yohana. Ina maana ile channel ile ya Yohana ile, waliosema okay, huu ni mwendelezo sasa. Walistuka mapema ya kwamba alichokuwa nakisema, ajaye nyuma yangu sina na nini. Sasa kama ajaye nyuma yake ameisha kuja, they caught revelation, wakafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Hawana haja tena ya kuwa wanafunzi wa Yohana. Lakini hapo hapo kuna watu walibaki kuwa wanafunzi wa Yohana. Hawajui update imesha kuja, version mpya imekuja, software imesha update, wao wako bado kwa Yohana. Hivi vitu vina majira na vina wakati. Wakati Mungu ananiandaa, kuna baadhi ya vitu nilikuwa nashangaa sana. Nilikuwa napitishwa kumsikiliza mtumishi huyu na nakuta namsikiliza, naweza kumsikiliza miezi mitatu. Ghafla kiu ya kumsikiliza yule inaisha, anakuja mwingine. Na huyu anayekuja akija, yani inakuwa ni kama series, muendelezo.
Ndio maana hata tunapokaa hapa haturuhusiwi kukaa kuwang'ang'ania watu. Ukila season ikafika imetosha ya kwamba nilichotakiwa nikipate hapa nimesha kipata. You can grow to another level kwa kadiri ya Mungu anavyokuset, anavyotaka wewe uwe. Kuna mtu anaelewa? Sasa kuna watu bado ni mdogo, bado ni mchanga, ila unazurura makanisa yote. This is why you don't grow. Ndio sababu haukui, ndio sababu kila mtu akiangalia afya yako ya kiroho haoni uhai. Unakula kila kitu, mashudu, unakula majani, unakula maziwa, unaenda kula mikate, kila kitu, you eat, you drink everything. Afya inakuwa mgogoro. Kuna watu hapa mnaelewa kabisa, mnaendaga kusoma neno, ukienda kusoma neno ukija unakuta na mimi nalifundisha kwa kulifafanua zaidi. That's how you know, oh yeah, Mungu ananifundisha kwa habari ya hiki kitu. Some people you will, mtaendelea kuonewa na adui. Kwa nini? Kwa sababu moja, hamjui namna sahihi ya kukua kiroho. Mnakula kila kitu, kila kitu you eat. Yaani umemaliza kula. Tena siku hizi ulaji wa TikTok mbaya sana. Kama uko hapa na ni mtumiaji wa TikTok, tafadhali weka limit ya matumizi ya TikTok. Amen? Yes, I know what I'm saying. It is addictive. Ya unaweza kukuta unasema ngoja nichungulie TikTok mara moja, unaangalia ya kwanza, una swipe, una swipe, before you know it umespend masaa 3 TikTok. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Mungu sio Mungu wa machafuko. Is not a God of confusion. Tafuta watu wako ambao unajua kabisa ya kwamba nataka kusikia huyu amesema nini leo. Wasikilize hao. Mungu anaumia sana kwa habari ya watu wasiotaka kukua, watu wasiotaka kusogea. You listen to everything. Food goes according to time. Paulo kuna mahali anaongea, anasema kwa habari ya watoto, anasema maziwa yasiyogoshiwa. Akiongelea habari ya watu wazima anaongelea kwa habari ya nyama. Ina maana katika kila umri wa ukuaji wako kuna aina ya chakula inabidi ule. Mungu ana uwezo wa kukupa hapa mwaka mmoja na huo mwaka ukatosha kabisa kuendesha maisha yako yote. Mwaka mmoja. Kwani Yesu alifundisha miaka mingapi? Miwili. 2 years. Mwaka wa tatu uliofuata hapo ulikuwa ni mabalaa. Kwa wanafunzi walikuwa wanaangalia miujiza, wanaangalia mafundisho, wanaenda kwenye practical wenyewe kama wenyewe hivyo. Amemaliza miaka yake mitatu, pap, kaondoka, wameanza kuishi. Ina maana madarasa yalikuwa miaka 3. Kuna watu umekaa kwenye kanisa miaka 5, 10, 20, you have never done anything, you have never grew. Hujawahi kukua. Upo pale pale, unakuja tu, pastor, hebu tupe neno, tupe neno. Neno gani? Unafikiri mimi nataka kukaa na watu hapa kila siku eti wewe unarudia mwaka huu kula, mwaka huu? No, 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 sir. By next year mtu amekua, kuna eneo amefika, ana ufahamu, shetani hawezi kumsumbua tena. Eat. Tengeneza diet ya kiroho, chakula ule, soma neno. You read, you pray, you fast, that's how you grow. Ukiishi maisha ya kiroho kimwili, ya unakuwa mjinga kwa watu wa mataifa. Umenielewa? Kwa sababu kila unachokiincubate hakitazaliwa, kila unachokikumbatia au unachokitetea. Si mnaelewa kutetea kuku anavyoatamia, ya? Au hakitazaliwa, kwa sababu hakitazaliwa, miaka nenda miaka rudi, utakuwa mjinga vile vile. Huko tu tunaenda kwa imani, tunaishi kwa imani, watu hawaoni matokeo. Huwezi kukaa na Mungu miaka yote na watu wasione matokeo. Saa what for? People needs to begin to see results. Lazima watu waanze kuona matokeo, na haya matokeo hayatakiwi kuchukua muda mrefu. Yaani nisikilize, mtu wa miaka 5, consistency, miaka 5 kanisani, matokeo yake ni makubwa sana, lazima uanze kuyaona. Mungu atengenezi magenge ya wahalifu, anatengeneza maeneo ambayo watu wanaandaliwa kwa ajili ya kufanya kazi. Kama ni hekima umeshajua namna ya kuipata. Unaingia mtaani, watu wanaanza kuona miradi. Training sio muda wote. Mungu hajatengeneza mfumo watu wakae kanisani miaka 50.
God wants you out there. Mungu anakutaka hapo nje uende ukapeleke matokeo yaonekane. Mungu wetu ana uwezo, ni tajiri. Nisikilize, if I am a pastor, that means I am anointed for this work. Nimeandaliwa kwa ajili ya hii kazi, ya kwamba nikuandae wewe, nikufundishe ili upate matokeo. This is why ukienda pale chuo cha Mlimani, ukienda chuo cha Makerere, utakutana na profesa yuko pale. Wanafunzi wanaingia intake ya kwanza, wanaondoka, wanapata matokeo. Anaingia intake ya pili. Kuna watu hapa mkipitisha miaka 3 nitawatimua. Nenda na ukue. Kwa nini? Kwa sababu matokeo hayapo. It is either you are playing with your Christian life, unacheza na maisha yako ya kiroho, au unapoteza muda. Mungu anataka kukupa chakula. Chakula anachotaka kukupa is not the processed food. No. Anakupa kutoka shambani. Unakichukua, unakata, unaosha, unakipika, kinaiva, watu wanakula. Sio unaenda kuchukua vyakula ambavyo vimeishapikwa, vimeishaandaliwa, wewe unakulaga tu vyakula vya watu vimeishaenda. No, no, God wants you to get the food original, vikiwa na vitamin. Tengeneza muda wa kusoma neno. Tengeneza muda wa kusoma neno by yourself. Hata kama ni dakika 20 per day, 2 pages, soma. Vinginevyo mtaanza kukimbia makanisa, mnaenda sehemu ambazo kuna miujiza. Nataka muujiza wangu na mimi. Unakaa hapo unashangaa wengine wote wanapata miujiza, we upati. Unajiuliza mimi na mkosi gani? Mbona miujiza mimi hainitokei? Ni kwa sababu Mungu kila anapofanya muujiza anafanya ishara. Ishara. Watu waone. Ukiona Yesu anatabiri, anamwambia yule mwanamke, kamlete mume wako. Anasema mimi sina mume. Anasema umejibu vyema, kwa sababu hata huyo mume unayekaa naye sio mume wako. Mungu hataki kumdhalilisha mtu, ni ishara ya kwamba huyu mtu ndio nabii yule. Ndio maana yule mwanamke alitoka akaenda not offended, and she spoke, akasema njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu. Walipokuja kwa ishara hiyo ya yule mwanamke wakaokoka. Kwa nini wamemwamini Yesu? Wamemwamini kwa sababu walichokiona sio muujiza, sio kudhalilishwa kwa mtu, waliona ishara ya kwamba huyu ndiye. You come here, I prophesy to you, God will increase you, God will lift you. Ishara hiyo inalenga nini? Nini Mungu anataka wengine waone? Kuna mtu ameelewa kitu nasema? Consume his word. Litunze neno lake, ndio mkate wa uzima, ndio chakula cha uzima. Unapo ile unasikia kukaa ndani yake, kukaa ndani yake ndio kushiriki damu yake, ndio kuinywa damu yake. Anasema yeye ni mzabibu. Kwa hiyo ukiwa tawi, automatically you are drawing kutoka kwenye shina, kutoka kwenye mzizi, unakunywa na una uwezo wa kuzaa matunda. Ina maana your blood will be his blood, damu yako itakuwa damu yake, matokeo yake yatakuwa matokeo yako. Hallelujah. Can we pray? Father, we bless you and we thank you. Mungu tunakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako. Wewe ni Mungu unayetukirimia neema iliyo kubwa, iliyozidi, yenye kupita. Asante kwa ajili ya neno lako. Father, we thank you even for this revelation. Maana Mungu imekupendeza mambo haya kuwaficha wenye hekima na kuwafunulia watoto wachanga. Mungu, ndivyo ilivyokupendeza. We thank you even for this fellowship. We thank you even for this time. We thank you even for this season. Father, we bless you and we thank you. Tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako. Ninaombea kile ambacho Mungu umekiachilia kwa watoto wako. Isiwe ni mbegu itakayotwaliwa na adui. Wasije mwewe wakaichukua, ikawe ni mbegu ambayo Mungu imeshuka kwenye udongo mzuri. Oh, holy, holy, holy you are. Wewe ni Mungu mwaminifu. Tusaidie kulitafuta neno lako, kulisoma, kulipenda na kuliishi kwa kadiri ya wingi wa rehema zako. Asante kwa kutuhurumia, asante kwa uwepo wako. Father, we bless you and we return all the glory. Walinde watoto wako, e Bwana, hata wanapotoka mahali hapa, kila mtu Mungu kamuhifadhi sawasawa na neno lako, ya kwamba Mungu utaagiza malaika zako waende mbele zao. Mungu kaagize malaika ili kusudi kwamba neno lako likapate kuthibitika na kudhihirika. Walinde, waongezee maarifa, hekima ipitayo hekima zote, katika jina la Yesu.